There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello my beautiful people. Hey, kuna kitu hapa kimetokelezea. Sijui nani amelia rais hivi. Huyu si Mavingumu mwenye ako kwa studio. Sijui kama kuna mtu mwenye ameona hivyo. Huyu sio Mavingumu. Hey. Nisikilize basi niwaambie. Manake kuna mambo yamechemuka. Huyu sio Mavingumu ako kwa studio. Hilo unafaa ujue hivyo kwanza. And I'm going to give you a fact. Ni kwa nini nimesema si Mavingumu na ni nani ambaye ako kwa studio ambaye amekaa Mavingumu. You know, ile kitu yenye hawa watu hawataki, Bravo na timu ya Mavingumu yote, ile kitu haitaki. Na ile kitu ambayo inawapatia sleepless nights. Hawawezi wakalala vizuri, hawawezi wakatulia mahali vizuri, hawawezi wakajienjoy. There is something ambayo inawaharibikia kabisa, na hiyo kitu ndio imewafanya wakuja kusema kuwa Mavingumu amekuja kwa studio. That is the very thing. But I'm telling you, Bravo is not in the studio. Wala Bravo hachaku, yani Mavingumu is not in the studio. Wala Mavingumu hachakaribia hata ndani ya studio ya Senior Dave. Mlisikia ile wakati Charles alikuja. Charles alikuja na akawaambia vizuri, Mavingumu ni mtu mwenye ako very difficult. Ni mtu mwenye anaweza akajigeuza mtu yeyote. Ni mtu mwenye anaweza akajifanya kitu chochote kile. Mimi yesterday nikawaambia hii sauti vile inaongea hivi, hata kama walikuwa wamemfunika hivi, huwezi ukamwona ni nani huyu Mavingumu. Sauti was not sauti tulisikia, but nikasikia ni kama ni mtu ambaye sauti yake nimeisoea soea tu kuisikia, hata kama inakaa tofauti tofauti kidogo, but ni sauti yenye ninajua. Sasa basi kumechemuka. Kama unafika hapa saa hii ndio unaangalia, karibia sana niweze kukuelezea na nikuambie ni nini ambacho kinafanyika. By the way, kabla hatujaendelea ama kabla hatujaanza, maana ndio tunaanza hii video, weka like kwa hii video, just ya like, weka tu like. Na kama wewe ni subscriber, yani ni mtu mpya ndio umekuja hapa kwa Manya Media, huja subscribe, fanya hivyo because there is no way unaweza ukani support kama siku ni subscribe ya. So my good people, nishawaambia Mavingumu atakuja kwa studio ya Senior Dave. The evidence is here. Senior Dave ako hatarini. Manake ni lazima amkute Mavingumu, amumalize. Akishamaliza Mavingumu ndio sasa mambo yake yaende straight. Na Bravo ako na deal kabisa, amesha chua. Senior Dave ameprepare, anataka kufanya contribution ili aweze kupata pesa ya kuenda Zanzibar kumumaliza Mavingumu. Ndio manake katika huo usemi wake amesema Senior Dave asipate pesa, pesa isiwe contributed, watu wawe wagumu, yale mambo yote yenye amesema. Lakini bear in mind that Bravo amekuwa pranked. Bravo amekuwa pranked as well as Senior Dave na wewe na kila mtu ameweza kuwa pranked. Tatu Mavingumu amekuja kwa studio ya Senior Dave. Hiyo ndio nataka nikwambie, hakuna kitu kama hiyo. Mavingumu hajakuja kwa studio ya Senior Dave, wala huyu mwenye ako kwa studio ya Senior Dave, huyu mwenye anakaa kama Mavingumu, they are only acting. Huyu ni ile kivuli ya Champe, ni ile kivuli ya Champe, bali sio Mavingumu. I'm telling you the truth. Mpaka kuna mahali alifika mpaka sauti anaongea sauti kabisa mpaka unasikia hata kama sauti anajaribu kuibadilisha isiwe kama ya Champe, ile sauti yenye tumezoea.
Lakini kuna mahali iliongea mpaka nikasikia ni yeye. And yesterday niliona kitu kama hii. Mpaka kuna mahali amefika akaongea Kikamba. Mpaka watu, kuna mtu alicomment akasema, "Mavingumu si Mkamba." But aliongea Kikamba. My good people, huyu ni ile ile image ya Champe iko kwa studio. And that is why Mavingumu alijifunika kabisa akiwa in the image ya Champe. Manake alipokuja kwa studio sasa is acting that ni Mavingumu mwenyewe ndiye amekuja kwa studio. Sasa hakutaka muweze kurealize si yeye, ametumia ile ile kifuli ya Champe yenye amekuwa akitumia kukuja kwa studio. Hiyo ndio trick ambaye amefanyia Senior Dave, mashabiki wote, na pia amemfanyia Bravo. Maana Bravo yeye mahali yuko anaamini 100% huyu ni Mavingumu. Lakini nataka ukumbuke kitu moja. Charles alituambia Mavingumu anaweza akajigeuza akawa kitu chochote kile, mtu yeyote yule. So there is no way Mavingumu angeweza kukuja in person yeye. Of course tutasema ni Mavingumu, manake ile spirit yenye iko ndani ya Champe ni spirit ya Mavingumu. Lakini Mavingumu mwenyewe hajakuja. Mavingumu mwenyewe hajafika bado, bado. Manake kama hawa watu wake wanaweza wakafanya zile vitu ambazo tuliona wakifanya. Jaribu tu kuimagine. Hawa agents wake mliona yale mambo ambayo wamefanya. What about Mavingumu akikuja? Si mtu mwenye anaweza akacheza na wewe. Si mtu mwenye anaweza akakuja akadance dance tu hivi hivi kwa studio the same way those agents wake wamekuwa wakifanya. That remains a fact. Manake Mavingumu is totally different from these agents wenye wamekuwa wakikuja kwa studio wanasumbua sumbua tu ovyo ovyo ndani ya studio. Mavingumu is different from those people. Mavingumu akikuja hapo, hey, hata utamuona. Utamuona. Manake amejifukia, amejitengeneza zile powers yako nazo, they are very big powers kuliko hizi powers za kina Champe wamepewa, wanamuwakilisha Mavingumu. Kama uliangalia vizuri, huyu Mavingumu mwenye alikuwa kwa studio alikuwa akitembea tu hivi, anawaka moshi, anatoka moshi exactly the same way. Kama unaweza ukakumbuka that time wakati Mavingumu akiwa anatumia mwili wa Champe, wakiwa na yule mwanamke bibi ya OCS walikuwa kwa studio. That is the same way hizo power zao zilikuwa zinawakawaka moshi. Huyu mwenye amekuwa kwa studio leo alikuwa anafanya hivyo hivyo. And I'm telling you, there is no way wewe kama mtoto unaweza ukaenda mahali ukafanya vitu kama vile babako anaweza akafanya. Hata umri peke yake inaweza ikamake a difference. Hata ukitafuta nguo za babako uvalie hizo, there must be a difference between you and your father. So I'm telling you, hakuna Mavingumu amefika kwa studio. And Bravo is going to die just soon. Manake it's as if Champe ameanza kucheza na Bravo. Champe ni kama kuna venye akili zake zimeanza kumrudililia kidogo kidogo. Kuna venye akili za Champe zimeanza kurudirudi. Na mnaweza mkashangaa Champe akimleta Bravo vizuri, akimbalance vizuri, mwisho amweke kwa line, and at the end Bravo will regret kukaa karibu na Champe. Bravo will regret hata ile kichapo ambacho alimtandika Champe. To a point Champe was almost dying. Karibu Champe akufe. Kama kuna mtu mwenye ataenda kumrasimisha Bravo kukufa mapema ni Champe. Maana mliona even yesterday from the look of things, Yule mzee babu, mchawi babu, akisasema leta amount fulani, unasikia Champe ametamka amount tofauti tena kubwa kuliko ile ya mzee. And that is how it will go mpaka Bravo atakapomalizwa. I'm telling you. So let's continue praying for the mission. You may wonder mambo kadha yakitokelezea. I'm coming with that. I will just tell you, you continue to observe. Mtaona vile kunaendelea kuchemuka. But now for meantime, Champe, thank you and congratulations. Maana umetuokoa. And you are doing it. And I have seen it. Bravo is going to rest in pieces just soon. Wacha tu ajifanye eti ndio sasa amekamatiwa uchawi kabisa. Ndio amekamatiwa. Hey. Sasa nadhani ndio ameekelewa sawa sawa. Kumbe ndio ameng'olewa piu. Ameisha.